Kifungu cha 10 kwenye mabano 1 kinasema kwa kuzingatia matakwa ya ibara za 74 mabano 6, 75 na 78 za katiba, tume itakuwa na majukumu yafuatayo. C. Wamesema tume kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa, vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria itakayotungwa na Bunge. Yaani baada ya kutunga hii sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wanasema kuna sheria itakayotungwa ili kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani sheria itatungwa ili kuipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa. Sheria ndivyo imesema. Na ndio kilio cha Watanzania wengi kwamba uchaguzi usisimamiwe na TAMISEMI, usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati sheria hii ambayo rais ametia sahihi kwamba tume hii ya taifa, hii tume itatungiwa sheria, hiyo sheria ipe mamlaka kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati huo rais ametia saini hii ili iandikwe sheria ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. TAMISEMI inaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na yeye Rais Samia huyu huyu wakati anamwapisha Mchengerwa anamwambia nakuteua wewe na kupeleka TAMISEMI, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, ukaifanye kazi vizuri. Sasa rais, mbona unajichanganya mama? Wewe umetunga sheria kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatungiwa sheria isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa, unamteua mkwe wako awe waziri wa TAMISEMI, alafu akashughulikie uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati kuna sheria imetungwa ambayo inataka itungwe sheria nyingine iipe mamlaka. Mbona unawachanganya Watanzania? Watanzania wanataka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. TAMISEMI chini ya Mchengerwa, mara moja acheni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na badala yake serikali ipeleke mswada wa sheria bungeni kuiwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Hilo limekuwa takwa la wengi. Sasa hizi sarakasi hizi za Mchengerwa kupelekwa TAMISEMI ili akayafanya aliyoyafanya Jafo, ni mambo ya kihuni. Nakumbuka mimi nilikuwa diwani wa kata ya Butimba. Nilikuwa diwani wa kata ya Butimba mwaka 2019. 20 niligombea ubunge kama nitakavyogombea 25 vile vile. Nyamagana huko huko. Sasa wakati ule tulikuwa nataka nitolee mfano watu wawili, ndipo muone jinsi serikali inavyong'ang'ania TAMISEMI. Tulikuwa na mzee anaitwa John Kamuhanda. Huyu kwa maisha yake yote amekuwa librarian wa chuo kikuu cha Sauti. Na yeye walisema hajui kusoma na kuandika. Yaani librarian wa University ya St. Augustine University of Tanzania. Mtendaji ambaye ni form 4 anamwambia hajui kusoma na kuandika. Librarian wa university kubwa kama Sauti. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tuna mzee pale anaitwa Mzee Kimu. Mzee Kimu yeye alikuwa muhasibu msaidizi wa halmashauri, yani Mwanza City Council, muhasibu msaidizi katika maisha yake yote alikuwa muhasibu wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Naye alikuwa hajui kusoma na kuandika. Yani mtendaji wa mtaa anaambia muhasibu wa halmashauri, yani serikali iliajiriki mtu ambaye ni muhasibu asome hajui kusoma na kuandika. Ndio unaona rais anajichanganya. Kaandika sheria, katia saini sheria ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi isimamie uchaguzi. Wakati huo huo anamteua Mchengerwa na kumpa maelekezo eti TAMISEMI ikasimamia uchaguzi. Unagundua hawa watu wanachokisema hawakimaanishi, hawakielewi na akitoki ndani ya mioyo yao, maana hizi contradictions zisingekuwepo. Hivyo ndugu zangu, kwa maneno haya, BAVICHA tunalaani kitendo cha rais Kupuuza sauti ya wanaharakati, sauti ya Watanzania, sauti ya viongozi wa dini tulioungana kwa pamoja tukimwambia kwamba asisaini miswada ile ya sheria na badala yake ameisaini. Tunaitaka serikali ipeleke muswada bungeni wa kukwamua mchakato wa katiba mpya ili katiba mpya ikaandikwe tupate katiba iliyokuwa bora. Kwa kuwa tunaendelea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaitaka serikali ipeleke minimum reform ya katiba ya nchi yetu ili maeneo yanayohusiana na uchaguzi yakafanyiwe marekebisho, tuwe na uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa mantiki hiyo, baada ya minimum reform, hizi sheria zilizopelekwa bungeni zitafanyiwa marekebisho kuendana na matakwa ambayo Watanzania walio wengi wanayahitaji. Kwa hiyo tunalaani kitendo cha rais na tunamtaka rais ajirudi. Rais Samia kusaini miswada hii ni dhahiri shahiri kuwa mabadiliko tunayoyataka kama taifa hatuwezi kuyapata kupitia serikali hii ya Rais Samia. Sasa ni wakati wa umma kuyadai mabadiliko ya katiba na mifumo ya kiuchaguzi nchini. Aprili 22, Aprili 30 ni wakati wa vijana kujadili mustakabali wa maisha yao, hatima yao na taifa lao. Ni wakati wa maandamano ya kisasi cha umma. Ni wakati wa maandamano ya kuyadai mabadiliko kwa kutumia nguvu ya umma. Ninatoa maelekezo kwa viongozi wa vijana nchi nzima, kuanzia sasa kwenda katika vijiwe vya bodaboda, maeneo yote waliko vijana kote, kuhamasisha vijana maelfu kwa maelfu ya Watanzania kuingia barabarani. Na mimi na rafiki yangu Twaha kwa namna ya pekee sana, tukiondoka hapa tunaelekea Morogoro kuanza maandalizi ya maandamano ya siku ya vijana, maandamano ya wiki ya maandamano ambayo sisi vijana tumeyaita maandamano ya kisasi cha umma. Vile vile natoa maelekezo kwa vijana wa mkoa wa Njombe, pamoja na mambo yote ambayo vijana tunawapigania katika ya maandamano. Maandamano ya mkoa wa Njombe vijana tumeyadedicate kwa ajili ya ndugu yetu George Sanga anayeteseka gerezani kwa mwaka wa 4 sasa. Kwa hiyo vijana wote nchini pamoja na mambo mengine tutaenda Njombe kuandamana na tutahakikisha tunafikisha ujumbe kwa watawala kwamba enough is enough, mwacheni George Sanga aendelee na maisha yake. Lakini vile vile tuna dedicate wiki hii ya maandamano kwa mkoa wa Pwani, Kibaha, ambako kijana wetu Mohamed Issa mwaka wa 5 anaendelea kushikiliwa kimchongo mchongo. Itakuwa ni wiki ya maandamano kwa ajili ya Mohamed Issa. Natoa maelekezo kwa vijana pamoja na jumbe zote zitakazotawala, lakini free George Sanga, free Mohamed Issa ni moja kati ya jumbe ambazo kwa mkoa wa Njombe na mkoa wa Pwani tutazitumia kutuma ujumbe kwa watawala. Na waasa vijana mnaonisikiliza, ikumbukeni kauli ya Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, tunataka kuona katika taifa hili vijana wenye kujiamini, sio vijana waoga wakina ndio bwana mkubwa, vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo iliyokuwa mibovu na kandamizi. Tutaitumia wiki ya maandamano ya kisasi cha umma kama solidarity ya vijana wa Tanzania kuambia kwamba tunaunga mkono kauli ya Mwalimu Nyerere ya kutaka vijana wawe jasiri, wapinge mifumo mibovu na kandamizi. Na rai yetu kwa Watanzania wote, tunaitumia tena kauli ya Mwalimu Nyerere aliyewahi kusema, tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe, tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi.